Kuna nafsi ipo hapa, jitokeze, jitokeze. Wewe ni nani na unahitaji nini? Jitokeze tuonane uso kwa uso. Wewe ni nani?
Naona umeamua kutangaza vita na mimi tena hadharani.
Mimi nilikuwa natimiza wajibu, nilikuwa namsaidia Juma pamoja na Zulea ili warudi kwenye hali iliyo salama. Mimi ni kuhani, mimi namsaidia Juma.
Umtetee Juma? Umtetee Juma wewe kama nani? Kama nani?
Mimi ni kuhani wa kina Juma, mimi ni kuhani wa mizimu ya kina Shamte.
Hivi unafikiri utashinda? Utashinda kwenye hii vita? Huwezi kushindana na mimi.
Lazima nihakikishe familia ile inakuwa salama. Kwa hali hiyo basi, unachokihitaji hutoweza kupata.
Mimi ni mwana kutoka kwenye falme za majini, uzao wa majini, nitakuonyesha.
Binadamu kishafanya kiapo lazima ukitimize. Ukikiuka, ukibatilisha, ukipindisha, utazuru wengi. Kiapo, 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 kiapo.
Pole sana Zulea, najua upo katika wakati ni mgumu sana uliopitia. Leo tuna safari ya kwenda kwa Juma na maongezi ya wewe na Juma.
Mama, kwani huwezi kuniambia papa hayo maongezi?
Hapana mwanangu, haya maongezi yanakuhusu wewe na Juma, inatakiwa twende kule kule tukayaongelee.
Basi sawa, mimi sina haja ya kwenda kujiandaa mama. Hivi tu nilivyo inatosha. Tunaweza tukaenda.
Sawa mwanangu, wewe ndo mziwanda wangu. Hivyo hivyo ulivyokuwa hivyo umependeza vibaya mno. Mwanangu wewe kisu, hamna mtu anakulinganisha hapa kisiwani. Mimi nimezaa chombo, nimezaa chuma. We unawaka. Mwanangu, twende hivyo hivyo, hamna hata mtu atakushangaa.
Kashamte.
Naam.
Hivi unajua mimi sikuelewi. Mimi sikuelewi kwa sababu umeshaniambia mama yangu amefariki. Mama yangu amefariki siku chache baada ya mimi kuzaliwa kwangu. Leo unaniletea mama mwingine huyu. Mimi ambaye mama simfahamu. Hebu niambie nishike kitu gani? Nishike lipi? Kwamba mama yangu amefariki au huyu ndio mama yangu? Sasa ina maana unapoelekea nitakuwa sikuamini kakaangu. Nitakuwa sikuamini sasa.
Juma, hebu amini kwamba hicho unachoambiwa hapa ni ukweli dhahiri kabisa. Kitu ambacho ukijui Juma, pindi nakwambia maneno kwamba sijui mama yako alifanyaje, ulikuwa mtoto mdogo. Kwa hiyo isingekuwa rahisi kukwambia kila kitu. Ukiwa mtoto mdogo kuna baadhi ya vitu mtu unafichwa Juma. Leo hii nakwambia kwamba Huyu ndiye mama yako. Na kitu ambacho hujui Juma.
Hivi hebu nikuulize kitu kimoja kaka Shamte. Mimi nimezaliwa tu, baba yetu na mama yetu wamefariki. Na ndivyo ulivyonithibitishia mimi, ukabaki kunilea mimi kwa shida mpaka nimekuwa. Leo unaniambia eti huyu ni mama yangu. Mama. Sasa amefufuka au mwisho wa siku utaenda na baba mwingine, utaenda huko unatafutia baba, utaenda huyu ni baba yako tena. Kwa hiyo ina maana mimi Zulea ni dada yangu sasa.
Labda naomba nisikilize basi Juma.
Hebu bwana, hebu bwana.
Na kitu ambacho hujui Juma, baba yetu alikuwa na wanawake wawili, ambaye ni huyu mama hapa afu na mama yangu mimi. Kwa hiyo basi huyu mama alivyoshika ujauzito wako wewe, mama yangu mimi alikuwa ni mkorofi sana. Yaani alikuwa mkorofi sana. Kwa alianzisha ugomvi na huyu mama. Siku zote wanawake wanakuwa hivyo, wanakuwa na wivu. Kwa sababu huyu alikuwa ni mke wa pembeni wa baba yetu sisi. Ndio maana mama yangu mimi sasa huyu alivyoshika ujauzito wako, mama yangu akaanza kumuonea wivu, akaanza kumkasirikia, ukatengenezeka ugomvi pale kwenye familia kiasi cha kwamba hadi familia ikawa haina amani kabisa. Kwa hiyo na ndio maana nakwambia kwamba huyu ni mama yako. Na kama huyu ni mama yako, Zulea ni dada yako Juma.
Juma, wewe ni mwanangu, mimi ni mama yako. Anayosema kaka yako yuko sahihi. Nilipata mateso makubwa sana kwa baba yako. Mama yake huyu alikuwa mkorofi sana. Mimi na mama yake Shamte hatukuwahi kukaa sawa. Na kipindi alivyogundua mimi na ujauzito wako tuligombana sana. Ilisababisha mpaka mimi na baba yako tukose kuelewana. Na nilivyojifungua tu baba yako alikuchukua ni bado mdogo sana, akaondoka na wewe. Tena alinipa onyo nisikutafute na nisikufuatilie kwa vyovyote vile. Mwanangu Juma, haya yote ni makosa yangu mimi. Naomba nisamehe. Wewe na Zulea, nyinyi wote mtu na dada yake, milala wote kwenye tumbo hili.
Hebu kwanza mama. Hivi nyinyi mnafahamu maneno gani nimemwambia Zulea? Mnafahamu mimi nimeongea naye nini Zulea? Mnajua nimemwambia maneno gani, nimemtamkia nini? Sasa labda mimi ningeweza kumconvince Zulea angekubali kufanya nilichokuwa nakitaka mimi. Ina maana mngeniingiza kwenye dhambi ya kuingia kushiriki na dada yangu, sio?
Nisamehe.
Kwa nyinyi ni watu wabaya, nyinyi sio watu wazuri. Mngelikuwa wazuri msingeweza kuruhusu hili swala. Ni namna gani niko hapa? Mimi mpaka nimeongea maneno mabaya kwa Zulea?
Nisamehe.
Hapana, hakuna cha kusamehe.
Ni sawa Juma, kwa hilo tunaomba utusamehe.
Mmenikosea.
Ni sawa Juma.
Mmenikosea, hapana.
Kosa tumefanya mimi na baba yenu. Naomba mnisamehe.
Hapana.
Nisamehe mwanangu.
Mmenikosea, mmenikosea.
Okay.
Mama, kweli? Hakuna cha okay, hakuna cha nini, mmenikosea.
Juma, tusamehe sisi.
Mmenikosea bwana, mmenikosea.
Mama, mimi sura yangu nitaika wapi? Mama, mmetukosea kiukweli.
Nyamaza binti yangu Zulea. Nisamehe mimi mama yako. Sikujua yote kama atatokea.
Zulea. Zulea, mimi kwanza nakuomba unisamehe sana. Naomba unisamehe kwa kila kauli niliyokupa. Huenda sio vizuri kulingana na mazingira. Sikutegemea kama naongea vitu ambavyo sikutakiwa kumwambia dada yangu. Naomba uniwie radhi. Sikuwa najua, nilikuwa nasukumwa na moyo na akili zangu tu. Lakini naomba unisamehe sana. Ninakuahidi sintorudia tena. Siwezi kurudia mimi.
Sawa Juma, mimi nimekusamehe. Najua kuwa sio makosa yetu. Nimekusamehe Juma.
Kama umesamehe nashukuru. Naomba nikuache wewe uendelee na shughuli zako na mimi pia nirudi nyumbani. Ila nikipata wasaa mzuri nitakuja kumwona mama.
Sawa Juma, ila nikuombe kitu. Naomba nikupe zawadi kama hutojali.
Sawa. Mimi niko tayari.
Zulea, una matatizo gani wewe? Ina maana unatamani vijana wote wamalize, si ndio? Zulea, haujui shida yako ni nini? Kuwa na huruma Zulea. Kijana, kuwa makini sana. Zulea, angalia, kuwa makini sana.
Binadamu kishafanya kiapo lazima ukitimize. Ukikiuka, ukibatilisha, ukipindisha, utazuru wengi. Kiapo, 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 kiapo.
Kaka. Samahani. Samahani sana. Nilikuwa nimekaa pale na Zulea. Kuna vitu ulivyoongea sasa sijavielewa, tafadhali naomba unieleweshe. Sijui ulikuwa unamaanisha nini.
Hivi wewe ni mgeni hapa kijijini?
Sio mgeni, lakini nilizaliwa hapa. Isipokuwa niliondoka nikiwa niko mdogo sana. Kwa hiyo nimerudi juzi juzi tu. Sina muda mrefu toka nimerudi.
Sikiliza. Nilizungumza pale nikiwa na uchungu sana. Zulea ni binti ambaye anapoteza wanaume. Yule binti ana changamoto hiyo. Kijana yote anayekuwa karibu naye lazima apoteze maisha. Na kifo ambacho kinawakuta ni kung'atwa na nyoka. Na ndio maana pale nikazungumza kwa uchungu sana, kwa sababu nilijua ukaribu wako utapoteza maisha. Na unavyofika sehemu, hata kama umezaliwa hapo, jaribu kuulizia mazingira yaliyopo kwa wakati huo. Hii inakupa wewe kwa sababu wewe ni kama kijana na ni kijana mwenzangu, utapoteza maisha. Kuwa makini.
Sawa kaka, nashukuru sana.
Sawa.
Asante sana kaka.
Karibu.
Asante sana.
Yaani mama, unanilea kama yai. Hutaki nifanye kazi yoyote. Unataka nikae tu. Kazi za shamba zote uzifanye peke yako mama, kweli? Mimi sijapenda mama.
Kwa namna nilivyokupata mwanangu, acha tu nikulee kama yai.
Alafu mama, nimekumbuka kitu. Kila siku nasema utanihadisia hiyo hadithi. Alafu hujatimiza ahadi yako. Niambie basi mama.
Zulea mwanangu, mimi nilikuwa mgumba. Sikuwa kabisa na uwezo wa kupata mtoto. Ila kuna mzee mmoja alikuwa anaitwa Mzee Mbega aliyesababisha kukupata we mwanangu. Sasa kwa nini nisikulee kama yai mwanangu? Si unajua mtoto wa dawa anavilindwa mama? Nitakulinda mpaka mwisho wa maisha yangu mwanangu, sawa eh?
Sawa mama. Mimi nimekuelewa mama. Kama mimi ni mtoto wa mwanamke aliyekuwa mgumba, Juma mimba yake ilipatikanaje? Kwa sababu ni zaili, Juma ni mkubwa kunizidi mimi. Bado na swali la kujiuliza, Juma ni nani? Na ni ipi hadithi ya kweli kati ya hizi mbili? Mimi ni mtoto wa kwanza na ni wa pekee niliyopatikana kwa dawa za kienyeji, au mimi ni mbadala baada ya kuzaliwa Juma? Ni kweli mimi na Juma ni mtu na kakake? Nahisi kuna kitu kimejificha.
Nilijua tu utakuja. Zulea, kwa sasa hilo halina msaada, na endapo utalilazimisha litakukuta janga moja la hatari sana katika ndoa yako.
Hapana Manga, mimi lazima niolewe. Lolote linikute tu Manga, lazima nitaolewa.
Utatakiwa uje kesho Ijumaa, ni siku ya 7 ya wiki. Utatakiwa ufike hapa saa 7 za mchana.
Ukimwambia unachotaka kumwambia Juma, kitakuja kuja kutokea kwenye maisha yako. Utakuja kusahau, utakuja kusahau.
Wewe ulizaliwa tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka 1997. Baada ya uzaliwa wako na kwa usalama wa maisha yako uliogeshwa maji ya visima 7.
Binadamu kishafanya kiapo lazima ukitimize.